Prophet, because they are messenger of God
Nabii, kwa sababu wao ni wajumbe wa Mungu kwa ajili ya mkakati wa Mungu, hawapo kwa ajili ya biashara kamwe.
for the mission of God, they are not after business. Never. They are not a businessman.
Wao sio wafanyabiashara.
True prophet, they cannot sell handkerchief.
Nabii wa kweli hawawezi wakauza handkerchief.
True prophet, they cannot sell oil.
Nabii wa kweli hawawezi wakauza mafuta.
True prophet, they cannot sell anything
Nabii wa kweli hawawezi kuuza chochote juu ya vitu vya kimwili.
about material things. Why they cannot?
Kwa nini wasiweze?
They are there to build,
Wako pale kwa ajili ya kujenga, kubariki na kuwaongoza watu katika njia za kimungu.
to bless, and to lead the people to the direction of God. Because prophet, they are sent for the benefit of God, not for their own benefit.
Kwa sababu manabii wametumwa kwa ajili ya faida ya Mungu, sio kwa ajili ya faida yao.
The Bible is telling us, Moses, the prophet of God, he was attending the people of Israel from morning up to evening.
Biblia inatuambia Musa, nabii wa Mungu, alikuwa akiwahudumia watu wa Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni,
Until Jethro, he said, Moses,
mpaka Yethro aliposema, Musa, utakufa kijana.
you will die young. Every day from morning up evening, just solving the cases.
Kila siku asubuhi mpaka jioni kutatua kesi.
Why?
Kwa nini?
They have the heart of God.
Kwa sababu wana moyo wa Mungu.
They want to see the people of God
Wanahitaji kuona watu wa Mungu wanakuwa katika amani, sio kwenye uharibifu.
being at peace, not destruction. The great gift inside the prophet
Zawadi kubwa ndani ya manabii sio wito, ni upendo.
is not the calling, it's a love.
Jesus Christ loves you.